Yes, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, langu jina Swaibu Hassan Jiriwa, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya JIRIWAS TV. Lakini pia leo nakusogezea taarifa kuhusiana na taarifa za kutolewa kwa Blue Tick kupitia mtandao wa Twitter, mtandao ambao umenunuliwa na tajiri namba 1 wa dunia, namzungumzia Elon Musk. Sasa tuje kwa ufupi tuangalie sababu za kutoa Blue Tick kwenye mtandao wake, ambazo Blue Tick hizo zilikuwa zinaonekana bure kabla hajauzwa kwa Elon Musk, na baadhi ya vitu tutaviangazia katika suala hilo. Hakikisha kwamba subscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali. Sasa kwanza tuangalie Blue Tick ina kazi gani kwenye akaunti za watu maarufu ama inaongeza kitu gani? Mara nyingi tunajua unavyoingia kama kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, labda TikTok, kuna watu wanapata zile badge, yani blue badge, wengine watapata gold na vile. Kwa kupata ile badge ni kwamba inakumaanishia kwamba hiyo akaunti ni halali kwa mhusika fulani na iko verified, yani imethibitishwa kwamba ni akaunti husika kweli ya huyo mtu fulani, kwa sababu kuna watu watengeneza akaunti kujifanya ni wakina fulani. Kwa mfano unaingia TikTok unakuta akaunti ya Diamond, kuna akaunti zaidi ya 10 zimeandikwa Diamond Platnumz, lakini ukiingia utakuta moja tu ndio ya Diamond Platnumz ambayo itakuwa verified. So hata tukienda kwenye Instagram utakuta Diamond Platnumz, utakuta kina Harmonize wa kutosha, lakini hiyo moja tu inakuwa iko verified, ina alama ile ya blue tick. Sasa huyu tajiri namba 1 duniani Elon Musk ambaye ndo mmiliki wa Twitter sasa hivi amekuja na idea kwamba kwa sababu ni muhimu wao kutambulika kwa majina yao, kwa ni lazima waweze kulipia zile badge. Kwa hiyo inategemea ni kampuni, kwa sababu tukizingatia kwamba Twitter inapokea watu wengi sana, watu maarufu sana, watu mashuhuri, marais na viongozi wa kiserikali wengi duniani. Sasa wamekuja kwamba kutokana na maingizo yako ama na ubora wako utakwenda kulipia hivyo. Kwa watu wa kawaida, wasanii na watu wengine watakiwa kulipia $8 kwa mwezi, kwa tuseme kwa ajili ya kuweza kupata ile blue tick. No matter sijajua kwamba ni kwa mwezi ama ni kwa mwaka, lakini ukishalipia $8 ndipo unakwenda kupata ile blue tick. Lakini pia kwa kampuni mbalimbali hizi za kibiashara kubwa zinazotambulika duniani zitakiwa kulipia $1,000 ili kuweza kupata ile tick, lakini tick hiyo haiwi ya blue, nasikia itakuja iwe ya gold, na ndio kuna watu walikuwa na tick za silver na vingine kwa namna yoyote ile. So kama mfata kujua kwamba huyu jamani mfanya biashara mkubwa, mtafuta hela sana, so kaja na idea hiyo ili ya kuweza kukusanya pesa, aweze kukusanya mapato kupitia mtandao wa Twitter kama alivyokuwa ameahidi pale mwanzo kwamba Twitter itakuwa inawachaji watu pesa, lakini tumeona mwitikio bado ni mdogo kufuatia zoezi hili la ufutaji wa hizi badge. Sijaona watu ambao wamerudi hewani kulipia hizi badge na kuweza kuwekewa upya, kama wasanii tukizungumzia kina Harmonize, kina Diamond Platnumz ambao tunaona kwa hapa Tanzania watu ambao wapiga hatua katika masuala ya muziki, lakini pia akaunti zao zimekuwa zikifuatiliwa na watu wengi, sasa ni bado wamebaki huko. Sasa tunaenda kusikilizia kwamba watu watakuwa na mapokezi gani, lakini huenda baadaye akabadili maamuzi ya kuacha hivyo hivyo wasiwe verified ama kurudisha matiki baada ya kuona zoezi hili limefanikiwa, lakini sina hakika sana kwa sababu huyu ni mfanyabiashara mtafuta pesa, kwa ni lazima Twitter iweze kurudisha ile pesa aliyoikusudia. Lakini all in all ni kwamba badge inamtambulisha mtu kuwa mhusika kwenye page yake, kwa sababu bila page sidhani kwamba watu waweza kuamini kwamba wewe ndio mhusika wa hiyo peji husika. Lakini vivyo hivyo tujiandae katika mitandao baadhi kama Facebook, mitandao ya Instagram, mitandao ya TikTok ambao wanatoa peji hizi bure. Baada ya kufuatia hiki kilichokifanya Elon Musk, nao wanaweza kaona kumbe ni namna ya kutengeneza pesa, wakaja na hii idea nao wakawa wanauza. Kwa hivyo tusikilizie tu, ni suala la muda, kwa sababu kama hili litaonyesha matokeo mazuri, basi na wengine wataweza kufuata. Langu jina Swaibu Hassan Jiriwa. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yangu, tafadhali bonyeza neno subscribe, alafu kisha bonyeza alama ya kengele, chagua pale all notification ili kuweza kupata taarifa pindi tunapokuwa tumeweka video kwenye YouTube channel yetu.